Wabunge watakao kwenda bungeni ni wabunge watakao kwenda kuisimamia serikali na ni wabunge watakao kwenda kusemea maoni ya wananchi. Wananchi wanataka nini? Tunataka wabunge ambao, tunataka tume huru ya uchaguzi tupate viongozi wa serikali za mitaa ambao ni wenye viti wa mitaa watakao kwenda kusikiliza wananchi wanataka nini kwenye mitaa yao. Tunataka tume huru ya uchaguzi ambao itakuwa na uhuru wa kupata madiwani na wabunge na rais ambao watakwenda kuisimamia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwenda kusimamia haki za Watanzania. Tumekuwa na wakati mgumu sana kutokea mwaka 2019, mwaka 2020, na nyie mmekuwa mashahidi. Tumeona watu wakipigwa, watu wakikura zikikamatwa, watu wakifanyiwa figisu za aina mbalimbali. Kwa sisi kama Watanzania na wananchi wa Tanzania tunahitaji kuwa na tume huru ya uchaguzi.
Tumeona katiba ilivyovunjwa na viongozi, lakini pia wananchi lazima tudai katiba mpya ambayo tutapata tume huru ya uchaguzi. Tukiwa na katiba mpya, katiba mpya ndio inasababisha kupelekea kupata tume huru ya uchaguzi. Kwa tukiwa na katiba mpya itapelekea kupata tume huru ya uchaguzi. Na hatuoni faida yoyote ya kuingia kwenye uchaguzi wakati hatuna katiba mpya wala tume huru ya uchaguzi. Kwa hiyo tunaenda kufanya vitu ambavyo ni vile vile ambavyo havina msingi. Na tumeona katiba haifuati mpaka mwenyekiti wetu amepewa kesi ya ugaidi na mnaifahamu na inaendelea mahakamani. Ili amani iwepo kamili na msingi wa katiba ifuate. Tukitaka tuwe na amani kamili tunatakiwa tufuate misingi ya katiba. Kwa sababu sasa hivi misingi ya katiba haifuati, Watanzania wengi wanaona. Tumekuwa tukifanya vitu ambavyo havieleweki. Na hata nyinyi mmeona katiba ilivyovunjwa sana sana sana. Vingine hatutaki kuvielezea kwa sababu wananchi mnaona kwa macho. Kwa Watanzania na wananchi na wanachadema tunahitaji kudai tume huru ya uchaguzi. Tupo na wamama wa Chadema wanaohitaji kudai tume huru ya uchaguzi. Tupo na vijana ambao wako tayari kwenda kudai tume huru ya uchaguzi. Kwa tunaomba sana serikali iangalie kwamba katiba mpya ni muhimu sasa kwa wananchi. Nimetembea leo kipindi nakuja nimevaa t-shirt yangu hii ya katiba mpya. Nimekutana na watu wa rika tofauti tofauti. Tumezungumza mengi. Wameniambia kwamba wanahitaji katiba mpya. Yaani ukikutana na wananchi walio wengi wanahitaji katiba mpya ila wanaogopa. Na hata kuna wengine ni wana CCM wanahitaji tu katiba mpya. Wameona, wamesema msingi wa katiba mpya unawafaa kwa maana kwamba hatutakuwa na kupendelea, hatutakuwa na mkuu wa wilaya ambaye ameteuliwa, hatutakuwa na mkurugenzi ambaye ameteuliwa, hatutakuwa na wakuu wa mikoa ambao wameteuliwa na serikali, na majaji kuteuliwa na serikali, na viongozi mbalimbali ambao watakuwa wakiteuliwa na serikali. Kwa sisi kama Watanzania na wananchi wa Tanzania tumeazimia na tunahitaji katiba mpya
kamili. Tunatakiwa tufuate misingi ya katiba. Kwa sababu sasa hivi misingi ya katiba haifuati, Watanzania wengi wanaona. Tumekuwa tukifanya vitu ambavyo havieleweki. Na hata nyinyi mmeona katiba ilivyovunjwa sana sana sana. Vingine hatutaki kuvielezea kwa sababu wananchi mnaona kwa macho. Kwa Watanzania na wananchi na wanachadema tunahitaji kudai tume huru ya uchaguzi. Tupo na wamama wa Chadema wanaohitaji kudai tume huru ya uchaguzi. Tupo na vijana ambao wako tayari kwenda kudai tume huru ya uchaguzi. Kwa tunaomba sana serikali iangalie kwamba katiba mpya ni muhimu sasa kwa wananchi. Nimetembea leo kipindi nakuja nimevaa t-shirt yangu hii ya katiba mpya. Nimekutana na watu wa rika tofauti tofauti. Tumezungumza mengi. Wameniambia kwamba wanahitaji katiba mpya. Yaani ukikutana na wananchi walio wengi wanahitaji katiba mpya ila wanaogopa. Na hata kuna wengine ni wana CCM wanahitaji tu katiba mpya. Wameona, wamesema msingi wa katiba mpya unawafaa kwa maana kwamba hatutakuwa na kupendelea, hatutakuwa na mkuu wa wilaya ambaye ameteuliwa, hatutakuwa na mkurugenzi ambaye ameteuliwa, hatutakuwa na wakuu wa mikoa ambao wameteuliwa na serikali, na majaji kuteuliwa na serikali, na viongozi mbalimbali ambao watakuwa wakiteuliwa na serikali. Kwa sisi kama Watanzania na wananchi wa Tanzania tumeazimia na tunahitaji katiba mpya.
Lakini sisi tunaona tukiendelea kulipuuza hili jambo halitafanyiwa kazi, kwa sababu tumeona hata tulikuwa na kongamano mkoa wa Mara la katiba mpya la vijana, tulichukuliwa matenti na viti kwao, wanajeshi hadi waliingilia kwenda kufunga hadi na makufuli pale katika ofisi yetu ya chama ambapo tulikuwa tunatarajia kufanya kongamano la katiba mpya. Kwao serikali naona kwa ujumla wake haina mpango wa kutaka katiba mpya, na ndio maana tunataka wananchi na Watanzania na watu wote wanaoitakia mema nchi yetu, tunaomba wajitokeze kwa wingi mahali popote walipo kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi.